Yes, amjambo wandugu wapendwa, habari yenu, muko wazima mahali pote munapokuwa. Tunawaambia kama na mimi niko mzima, Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, nikiwatakia amani ya Kristo mahali pote munapokuwa, nikitaja ya kwamba kabisa Mungu aendelee kwa pamoja nanyi. Imeonekana ya kwamba mali pengi ambapo adui alikuwa huku ngambo za Walungu na ngambo za Panzi ama ngambo za Nyangezi, adui anaanza kutoka katika milima mirefu na kurudia Bukavu. Wengine wanaanza toka ngambo za Kishishe na kurudia hadi Mweso, na wengine wanatoka Kanyabayonga, bengine biko wanatoka ngambo za Kanyabayonga na kuelekea mahali ambapo banaita Kichanga. Alafu tunashukuru sana kuona watu wanaendelea kutupatia habari huku na huku na kutuelezea huku biko hivi. Tunasema asante sana kabisa wandugu wapendwa. Lakini wakongomani tusilale, tusikue distrait aseme banatoka. Abayatoka. Ile ni marenforcement, tunaweza zita marenforcement. Banapenda barenforcer mafasi zenye ziko nguvu. Alors tunataka hivi, tunataka bakongomani muwe macho munivo yote. Juu baliona Amerike maraba inaleta mambo Amerike inaleta munition yake yote, donc dépôt d'armes ya Amerike yote nakuya mu Congo. Donc Congo inatakwa grande puissance, mamisile za danger banazileta, munaziona nyinyi wenyewe, banaleta Kinshasa, manake ni vitu yenye vitakuwa déployé Uvira, bingine vitakuwa déployé Bukavu. Donc ni kusema Congo inataka chungwa kama vile Amerika inachungiwaka. Et aussi kwa mkongomani kwenda Amerika itakuwa ni facile sana. Donc ni kusema Amerika itakuwa na semi Amerika yake itakuwa ni Congo Kinshasa. Donc unaona kama vitu iko matata kabisa, na Amerika inaleta maarme kubwa kubwa ambazo kabisa zinasema anakuya kuchunga Kongo kama vile mtoto wake anayezaliwa. Vile ndio Donald Trump anasema aseme anakuya kuchunga Kongo kama vile mtoto aliyezaliwa. Kisha anaambia bagahoko, anawapatia 72 heures. 72 heures bako walishatoka mu maeneo yote yenye biko ndani. Me ile yote haitatuma tusiendelee kwa observer kote kwenye bata juu balideployer Bukavu. Balideployer Bukavu, tuliona bato Emmanuel libabeba Bukavu, tuliona na bangine baliingiaka busiku. Alors tunataka tuyue kila kitu tuta tunaobserve, hatutekala kimya. Kama ulikuwa mnadhania sisi tutaikala kimya, bongo yenu ile, hatutaikala kimya, sababu maombi ambayo tuko tunaomba watoto wa Mungu inaendelea kufanya kazi na inaendelea kuonekana. Mimi ni wako yule yule tu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe hapa ku Holly PUB. Tuponde subscribe bwana, Msichoke, muponde subscribe, tuendelee kuongea mambo ya kwetu, tuulizane bitu biko aye, bitu binendeka aye maraba bitu binakuwa bitu sasa mwa hii monde, utaona na wewe utapata, utasikia na utaona cha mtema kuni. Nikwambie kama adui anaendelea kupata kabisa kiasi kikubwa, anaendelea kuona cha mtema kuni. Yenye vilikuwa furaha kwa adui vinakuwa huzuni kwake sasa. Kwa hivi wanaanza kupata kabisa kuona kama Kongo haipashi kuchezewa. On ne blague pas avec le gouvernement. Ngambo ya Nzibira ndakwambia kama kuna miji ambazo zimetwaliwa tayari, kama vile Nzibira, ngambo ya Shabunda na Nzibira ilikuwa inatwaliwa Lubimbe, Kishado na Chulwe déjà iko contrôlé par FARDC avec les Wazalendo, na bamekamata dépôt d'arme ya ennemi ambaye alikuwa anautiliser pale Shulwe, alikuwa anautiliser dépôt d'arme yenye ilikuwa ya mingi sana, bameikamata, ilikuwa moma AK47 za mingi sana na mapika M, na banakamata RPG 7, banakamata na 1000.50 ambayo ilikuwa inapiga mumilima ya Nzibira. Porte-parole, selo porte-parole wa secteur ya opération Sokola de kabisa hapa mu Sud Kivu ameonesha wazi kama mambo inakuwa danger. Hii ni troisième zone de défense ambayo imetangaza ya kwamba Nzibira vient de passer sous contrôle ya FARDC. Drone zinamaliza watu Sange. Hapa tunasikia kama kuna drone ambazo zimemaliza watu Sange, lakini tumekutana kama kuna vijana ambao biko wanaita madrone. Mufanye angalisho, kuna watu ambao wanaanza kujiita jina drone nao wanaenda pasula batu migulu kule kwenye sawa vile Luvungi, Sange. Mufanye angalisho na aba ba vijana. Donc M23 inaanza utiliser politique terrorisme, inaanza kuutiliser muniveau moya ya yulu sana. Na sasa tunawaambia kama kila kitu kyote kiko na wakati wake, kila kitu kiko na wakati wake. Wandugu wapendwa, mtuwe razi sababu ya vyuma unaosikia kale kafuyo ni vyuma vyetu ambavyo viko bina accueillir téléphone kwa mtu mwenye kwa natuita ku téléphone, alors ina accueillir, ndio maana na ninawaambia kama Amerike inasema ya kwamba ketiki kute le 16 itakuwa ndio finale, tena finale kabisa kwa hii vita ya Congo. Donc ni kusema à partir ya le 16, kama M23 inakatala kutoka katika maeneo yote à partir ya kesho le 16, kesho yake masiku ziko mbele, mimi nakwambia itakuwa ni hatari, kivumbi na jasho. Banasema bataipika kuanzia mubutongo kuendea mpaka yulu, M23 itapata. Na hapa ndio tutajua sasa kama eske M23 inakuwa ni wanani. Bale wenye muko mnasikia yuko wanapigana pigana bana ni bale bakongomani beko najiuliza bataenda wapi? Bale washajita bakadre. Banasema batenda wapi? Alors inakuwa ni problème sana yenye ko très sérieux. Ndio maana niliwaambia kama maombi ni silaha. Wakati yote unaomba ni sherti Mungu afanye kitu. Ndio kwa maana Kolo Mboka anakwambia endelea kuomba pasipo kuchoka. Omba pasipo kuchoka. Wakati yote yenye utaomba Mungu atakusaidia. Wakati yote yenye utakuwa uko mbele za Mungu, Mungu anaweza akamalize hii vita. Kawaida ya Mungu kumaliza vita, anamaliza vita bila risasi kulia. Na hapa kila mtu ataona, kila jicho itaona. Njo bale banaanza jitosha mu maeneo mbalimbali, njo bale bopeke banaanza jivide. Tunasema kujividula, banaanza jividula mu maeneo hapa, batapata cha mtemakuni. Alors je me pose la question toujours, est-ce que bale ba Congolais, ba faux Congolais, ba vrai Congolais, bale benye balijiita ba drone babo, bale benye balijiita gisi banajiitaka kote, mi nakwambia mon frère, c'est grave. Batenda wapi? Mutaruka muinchi ya wapi? Mutubu, nawambia mutubu, mutie silaha zenu chini, muone kile kenye Mungu atafanya. Ha?
Mutie silaha zenu chini, muone kenye Mungu atafa. Mungu iko na besoin ya kusauver Congo, Mungu iko na besoin ya kusauver Bakongole na kutosha Bakongole katika utumwa, na hakuna njia ingine isipokuwa njia ya kugomboa mafasi ambayo tumekuwa tumefika. Njo ile bamwa biko wanasema no, M23 inakuwa ku 17 km na Uvira, mini bongo, hii ni bongo. Musifatane na hii ma réseaux sociaux za bongo bongo za mavi mavi zenye azione mbali. Mko munasikiliza Kolomboka. Kama munataka mufikie vitu ya mzuri, mkwe munasikiliza Kolomboka. Bile venye biko banabambia oh, tumefika hapa, tumefika hapa, bongo ile. Selon Justin Bitakwira, les rebelles se sont emparés de Luvungi, Bwegera et Luberizi. Selon huyu ni selon Justin Bitakwira ndio nasema iko na asema sema ba rebelles balishafika hapa Luvungi, Luberizi. Atuyue Bitakwira unataka nini juu ya Uvira? Mais shie hatuna problème na we. Même si Luvungi inakuwa nini na nini, hatuta acha Kongo. Aba ni bazalendo. Ni kwambie tu kama mambo inaendelea, basi badanganya seme o balishafika hapa, o banakuwa hapa, bongo kabisa. Biko banatia mafoto ya bongo ati bamekamata Luvungi, bamekamata Luvungi, lakini bongo ile abayafika Luvungi selon gouvernement na porte-parole wa bazalendo Général Muzalendo Foudre Rouge depuis Luvungi, banasema abo banaokipe Luvungi 100% bazalendo. Ba enemi balitoka Kamanyola banaanza tia mabombe mu manyumba na mu makartier, na kuko bajene be baluvunge na bajene ya Sange benye balipatiliwa franga juu ya kuua benzabo bajene. Donc ni kusema juu ya kufanya kudestabiliser ile Luvungi. Acha tusikie kwanza ndugu yetu, tusikie.
Jambo jambo Wakongomani wote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni mimi kiongozi wa Kanakika Sindika John ndio napana hii message. Napenda kuambia wazalendo wote, napenda kuambia Wakongomani wote tusimame imara, na kwa muda huyu mimi nauelezea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuwa tunalikrite jeshi la mupya la wazalendo, na ninaamini kwa muda huyu linakuwa linasongamana mbele na lingine liingie maeneo fulani fulani, lile mnajua tutasema, na wengine wabaki katika mji wa Uvira na wengine wanasongamana mbele. Na mimi nawaambia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hakuna adui atakanyaga hapa, na sisi yote tutapigana na tutabebana kule kule mbele, na ule mzalendo ule nani anasikia boga ashimame imara, asongamane mbele. Naona anasikia boga atie silaha chini, na amini jeshi la mpya wazalendo linakuwa kabisa kwa kufanya kazi kwa kurenforce lingine jeshi la mbele la wazalendo katika jina la Yesu tunasimama imara, na hii message iingie kwa kila Mkongomani, iingie kule kwenye adui iko, ajue kama tunasimama katika jina la Yesu. Kuna wazalendo wapya wale tumekusanya wala wale tumerecruter tayari wanakuwa wamekusongamana kwenye vita. Naamini kule mbele kweli kabisa, pamoja na Mungu, pamoja na Mungu, pamoja na Mungu Yesu Kristo mara zakati, naamini kule mbele vitu inaharibika na wale adui wanapata haya na wale wanakupata haya. Ninawasihi sana wawe attention, wajirudishe peke yao, wajirudishe peke yao katika Jina la Yesu. Naamini wazalendo tayari wamejikusanya, wamejirecruter, tumerecruter jeshi la wazalendo la mupya, tayari tumesongamana kukutana wengine walikuwa mbele. Asante, Mungu atubariki. Na si sana gouverneur avuke kama ni kufa, tuwe sisi wote waikae hapa Uvira, kwa maana yeye hataenda mshamba la vita, aikae hapa Uvira. Komanda région, komanda secteur na wengine wote wasimame bara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naambia watu wasiogope, wasiogope. Kupitia Yesu tuko tunaomba, kupitia Mungu wa Kongo tuko tunaomba.
Nawaza mko mnasikia,
Tunaamini kweli kuna kitu Mungu sasa anataka fanya kuminite hii na sekonde hii, na ule alijua alikula pesa ya adui, alikula rusha ya adui.
nawaza mko mmesikia,
Mimi Makanaki nasema katika jina la Yesu, ajiretire mbele wakati aombe msamaha, wamwombee, na kila mzalendo atoshe boga, asimame mara, atoshe boga, asimame mara, tupiganie nchi, mtoshe tuboga na mashaka, tupe mbali kabisa, iende mbali kule katika jina la Yesu. Mimi nasema.
nawaza nyi wenyewe mmesikia kabisa. Huyu ni Kasimira John, huyu ni Makanaki Kasimira John ambaye kabisa anaendelea kuambia watu ambao ni wenye boga, ambao wale ambao wanasema ya kwamba Sange imesha kukamatiwa, wale ambao wanasema Uvira ishakamatiwa, anakwambia kama haiyakamatiwa na hawana boga ya kitu yoyote ile ambayo iko imeonekana. Ni kwambie tu kama mambo inaendelea kuwa mambo katika jina la Yesu Kristo. Basoda ya Burundi banaendelea kuwa ba mingi sana mu plaine de la Ruzizi kabisa, inaonekana kabisa kusonga mbele. Basoda ya Burundi banaendelea kuonekana kabisa. M23 inasema ya kwamba imekamata basoda munane leo lewiti hapa mu plaine de la Ruzizi, na hapa banasema ya kwamba bamekamatiwa ni basoda ya Burundi munane, na imetia mafoto inje, lakini hii yote ni uku intimidation ya baninja, ndio tunaitaka intimidation ya baninja. Acha tuangalie kitu gani ambacho kinaendelea katika siku ya leo katika siku ya leo milio ya lisasi imesikilikana hapa Sange après donc après hapa Sange après source yetu ni FARDC ku FARDC wako na pambana wao kwa wao mpaka sasa, sababu hazijajulikana. Raia wengi wamehama manyumba zao. Donc ni kusema kuko wale ba FARDC benye bashaka kula franga benye biko banenda banaanza pigana na wenzabo ba FARDC benye abapendi kukamata franga ya adui na benye biko déterminé kupigana na adui mu niveau yote. Njo banasema omwe kufa kuliko kukamata franga ya mlozi. Njo balianza kupiga masasi hapa Sange na njo wengine banaanza sema M23 inaingia Sange, na watu mingi basange banaanza kimbia na wengine banaanza ihamia Burundi. Njo ile donc ni kusema adui iko na intimidation mingi. Unaona adui alikuwa shajipanga sana, alikuwa shaingia même mu FARDC. Sasa bale ba FARDC benye banayua kama batafungiwa, njo bale banaanza piga masasi. M23 vient de tuer une chauffeur dans la ville de Bukavu. Mwai busubuhi kuna chauffeur walipiga masasi huko Bukavu mwai asubuhi. M23 ndio inampiga masasi. Naona kama ni problème yenye très sérieux. Ni mie wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Endelea kuponda subscribe ili kwamba tupate kujua na kusikia kabisa information yetu kwa wakati kabisa. Intense combat ce matin sur l'axe Kamanyola Katogota et les hommes de l'AFC et le FARDC appuyés par l'armée burundaise et les Wazalendo dans les journées de le 8 décembre. Une cinquantaine de soldats burundais sont été capturés par les troupes de l'AFC. Donc Barundi balikamatiwa kabisa, na hapa kabisa tunasema pole sana kwa ndugu yetu wenye banaendelea kukamatiwa. Chef d'état-major burundais vient d'ordonner à son armée d'utiliser toutes les forces d'armée lourdes pour répondre à la provocation de l'armée rwandaise et de ses supplétifs du M23 qui ont tiré des obus sur le sol burundais. Donc ni kusema mbo ni.